Jina langu naitwa Alex Mavindi. Karibu katika kamera ya mwandishi kuweza kujua ni kitu gani ambacho siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu utakuwa unapitwa na habari nyingi sana moto moto. Huko ndo kila kitu kipo. Sasa unamjua Mange wewe? Unamjua Kimambi vizuri? Kama umjui basi Mange Kimambi ni mdada fulani hivi ambaye so beautiful unaweza kusema hivyo, yani sister fulani mzuri, ana unywele fulani huo ambao akikupigia so poa. Lakini pia Mange Kimambi bwana anajiita dada wa taifa. Ni msichana fulani kutoka Tanzania lakini anaishi nchini Marekani kwa ajili ya mambo yake mbalimbali, biashara zake mbalimbali na vitu kama hivyo. Lakini Mange huwa mara nyingi sana ana discuss kuhusiana na vitu vya kibongo, yani vya hapa nyumbani Tanzania. Kama nilivyokujulisha hapo awali kwamba yeye pia ni Mtanzania, ndio maana hata mambo ambayo anafuatilia na kuweza kuyajadili hasa hasa au watu ambao wanaokosoa wengi wao ni kutoka nchini TZ, kimaanisha Tanzania. Huyo ni Mange Kimambi bwana. Ana maajabu yake mengi sana. Kama huyajui basi tusikilize sisi. Sasa mwanadada anayeishi nchini Marekani Mange Kimambi ametoa neno kuhusiana na sakata la mama Diamond kusema kuwa Mzee Abdul sio baba mzazi wa mwanamuziki Diamond Platinumz. Sasa akinukuliwa, Mange Kimambi aliweza kusema kwamba najua mlikuwa mnasubiria tamko la dada wa taifa. I say, kwa mara ya kwanza dada yenu sina la kusema, maana issue imenichanganya. Fakaka in Mambo's voice. Kafunga na nyota pale. Hayo amesema Mange Kimambi. Mange amesema kuwa sio mara ya kwanza kusikia habari hii kwa sababu ameshawahi kuambiwa kuwa Mzee Abdul sio baba yake na Diamond, lakini alikuwa akizipuuzia habari hizo. Mange Kimambi aliendelea kwa kunukuliwa akiweza kusema kwamba anyways, issue iko hivi. Hii story sio siri kwa wanafamilia na wenyewe walipanga kuimwaga kwenye reality show yao ili watengeneze pesa. Walikuwa wanasubiria reality show ndo waimwage, ila Esma ndo akaunguza picha juzi alivyosema mke wa Ricardo Momo alitembea na Msizwa. Ikabidi Ricardo na mkewe wajitetee kuwa mkewe na Esma wana chuki za kiwifi na si mengineyo. Lakini hakuishia hapo, Mange aliendelea kusema kwamba isingekuwa Esma kuharisha juzi wala wasingeongelea mpaka wafanye reality show. Hayo amesema Mange Kimambi aka dada wa taifa. Sasa ameongeza kuwa anasikia Diamond na mdogo wake wamefanana kindakindaki, walitaka kuja kumuonesha kwenye reality show ambayo hadi sasa haijatoka. Alinukuliwa kwa kuweza kusema kwamba anasikia Esma ugomvi wake na huyo malaika ni wivu wa Dai, yani Diamond Platinumz. Nasikia Diamond anampenda sana huyo shemeji yake, kutwa anamsifia mzuri. Kuna sherehe hapo nyuma, Dai aliingia na huyo malaika ukumbini, unaambiwa Esma alinuna balaa. Lakini malaika alipofungua duka, Esma akadhani Diamond ndo kamfungulia, akampigia simu malaika akamwambia, naona mpaka Diamond kakufungulia duka, sasa wewe ni shemeji au shemeji kula? Amesema hayo Mange Kimambi bwana, si maneno yangu mimi. Sasa Mange Kimambi aliendelea kwa kusema kwamba katika hatua nyingine Mange amesema kwenye hili sakata mwenye makosa yote ni Bi Sandra, mama yake na Diamond Platinumz, kwa sababu alipaswa kumueleza ukweli kabla ya kwenda kwenye jamii. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi ambaye aka yake ni dada wa taifa, ameweza kumwagika kuhusiana na ukweli na fununu fununu kuhusiana na baba mzazi, baba wa Diamond Platinumz ambaye sasa hivi kama tunavyojua kwamba yule mzee Abdul sio mzee wake. Haya maneno aliyakanusha Bi Sandra katika kituo kimoja cha radio hapa nchini Tanzania. Natumai utakuwa umenipata na kunielewa kwa uzuri sana. Dada wa taifa ndo amemwagika hivyo bwana. Kama bado haujasubscribe fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu. Lakini cha kushauri tu ni kwamba basi wazazi, kama mnajua siri siri fulani fulani hivi kwamba bwana ilitokea hapa na pale akapita na huyu tu, tunawafahamisha basi hata watoto waweze kujua, au basi yule ambaye ndo mhusika wa tukio hilo kwamba labda si mtoto wake na mtu kama hivyo, mwambie ili asiwe anapoteza muda wake. Bwana mimi sio mshauri na saha, lakini hayo maneno ukiyachukua yatakusaidia sana. Naitwa Alex Mavindi, asante na kwaheri.